Yangu nini tena? Unajua umenishtua, umeshtuka na kelele nyingi.
Pole mume wangu, lakini ile ndoto tena imejirudia.
Kwamba unataka kuniambia ile ndoto uliyoiota jana imejirudia na leo?
Afu kibaya zaidi leo nimeipokea ile damu.
Ulivyoipokea?
Hata sielewi.
Mke wangu, hebu tulale bwana. Mimi mwenyewe unavyoniona sielewi maana ya hizo ndoto ni nini. Yaani kikubwa tu ni kwamba tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui mwisho wa haya yote ni nini. Sijui unanielewa. Upo sawa? Pumzika. Naomba ulale basi. Lala basi. Utakuwa sawa. Yeah. Okay, tulale basi.
Hata kama SCHOLAR mimi umalaya, sasa huu umalaya umezidi, nitakuja kufa mimi. Afu ndani kuna harufu kali inanuka. Hivi viatu hivi. Hasa kama viatu tu vinanuka kiasi hiki, kuna hela hapa kweli? Hatari. Ha. Mungu wangu. Kweli nimewezwa. Umalaya wote usijaingia geto chafu kama hili. Vyombo vyenyewe sijui hata amepikia mwaka gani. Huyu mtu jini. Oh. Nipishe nivae, nataka niondoke.
SCHOLAR, usiku kucha tumelala mimi na wewe. Saizi nikupishe uvae tena.
Nipishe nivae, nataka kuondoka, maana najua hata nikikudai hela huna kwa geto hili. Yaani ndani nasikia harufu za kila aina. Unaizijua wewe. Kwa hiyo mimi naomba niondoke. Nipishe, nataka nivae niondoke babu.
SCHOLAR, kwa unapenda kujishusha kiasi hicho?
Sasa kwa geto hili utanipa nini? Mbona kuna vitu vingine vinajieleza kabisa. Wewe cha kunipa mimi huna. Pisha nivae niondoke. Sasa shida nini? Mbona unaonea huruma mwenyewe hujihurumii? Ha?
SCHOLAR, sicho kitambua mimi mpaka nikakushawishi kuja hapa, ina maana kwamba najimudu.
Wewe mzee nipishe basi.
Kwani pesa ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Nipe uliye nayo. Maana kutajia kiwango wewe hela huna. Sawa? Kwa wewe hela ya kunipa mimi huna. Najua, yani wewe sana ukinipa 3000. Mimi sio 3000. Sio tunaelewana?
SCHOLAR.
We mzee. Sije
Bora nicheka sasa.
Ha? Usije ukatoa hela kula wiki nzima ukafa kibabu cha watu. Sasa sikiza nikwambie. We kama umeamua kutoa hela wiki nzima, watu tunachukua. Ukifa tutazika, sawa?
Mimi siko hivyo SCHOLAR.
Aya, nenda basi.
Basi ngoja nikupishe uvae.
Nipishe nivae niondoke. Ha? Hela wiki nzima unanipa mimi. Langu jicho. Tutakuja kuzika, hakuna shida.
Wewe shoga, je, huko kulikoni kwani? Mbona unahangaika tokea umefika utulii mara huku mara huku je?
Ndugu yangu, kwanza nilipochoka.
Na nini?
Siku kwa babu nikotoka. Sijui niwasimulie au niende kwanza kaoge. Ngoja
Tusimulie kwani ukidondoka chooni.
Hey, watu wa Mbeya jamani.
Mamtu, kaa kwanza hapa. Tulia kwani, kaa hapa mamtu yako. Ongea. Simulie kwanza.
Jamani.
Nusu kuvuli.
Shoga, nilikoenda huko, nilikoenda.
Umeliona hilo geto?
Sina We.
Hilo geto mama.
Yaani ukipita mtoto unajiona kila sehemu wewe tu.
Hey. Kila sehemu geto chafu.
We.
Si ungemdekia.
Yaani mpaka nilivyotoka sijui kama sijatoka na kunguni. Ile nataka kutoka hivi. Nachungulia kwanza. Wapangaji nyomi.
Sinaambie. Asubuhi
niliwapita kasi wa juu.
Kama kuona.
Hey! Spidi 150 wewe, mwendo wa ngili mkia juu hapa tu.
Ehe. Sasa basi. Nachoshukuru kitu hiki. Yule babu mzungu. Unajua mzungu? Pesa yangu chap. 10,000 shoga yangu.
We, kwa hiyo hapa ulipo leo ye bosi, ndani tunavimba sisi makuku manini? Basi fanya mpango mama mtu niachata namba yake.
Namba yake ya nini?
Na wewe.
Wewe mbona pesa ya kuingilia nguo una shida gani wewe? Alafu nakukataa kila siku.
Yaani mimi ni mtu nimuone tena anatoka na mtu wangu mimi. Nitakachomfanya.
Sikiliza nikwambie, yule ni shemeji lile danga langu. Wewe naomba mniachie babu.
Kwani wewe si alikuwa akupita tu umeshamaliza naye?
Yaani ya kushare mimi nikute mtoto anatembea na wakwa.
Ah, kwako namchukua. Yaani namchukua. Kama ana hela namchukua.
Kwa mtu gani aliyekuwa na, lakini kama ana hela mtu wako lazima tumbebe. Lakini kama wakwako wala kila siku.
Habari ya babu kama nitakupa namba yako haitowezekana. Labda ujipitishe akutake yeye. Nilikuwepo. Nenda kamchukue. Kamchukue. Amina. Amina. We Amina. Mbona ugeni vipi?
Huyu ni rafiki yangu. Waga nakutana naye mara nyingi huko klabu na maeneo mengine. Sasa amenielekeza kuwa hana sehemu ya kukaa na hapo alipofika kafikia gesti. Kwa hiyo nimeona si vyema kumwacha ahangaike mtaani.
Wakaamua kumleta kimya kimya. Umembeba tu umekuja naye. Haya, akifa humu ndani nampeleka wapi?
Wewe ukiondoka ukipigiwa simu hupokei. Na hata hivyo nilijua utarejea nyumbani tutayazungumza. Naomba tu mpokee.
Karibu. Naitwa nani?
Naitwa Saima.
Saima. Karibu. Humu ndani tuna sheria zetu. Sheria namba 1. Humu ndani hakuna kuleta madume. Sheria namba 2. Ukipata danga huko, kesho nikatoka nalo mimi, hakuna kuulizana. Hakuna mume wa mtu. Alafu humu ndani tunaishi watu hawa watatu. Mimi huyu Amina na kuna mwingine Chadomo. Sasa yeye anapotea siku wiki 2, mara mwezi, mara miezi 3. Kawaida yake kuzurura. Mimi nimemaliza. Karibu.
Asante dada. Nashukuru. Sema mwenyewe hapa pigo za kuolewa sina. Wakijileta tunapiga tunapita. Kwa hiyo sina shaka.
Sawa.
Ah, mganga samahani, kuna jambo nilikuwa nimesahau. Mganga, ni kwamba vile vitu bado vinamtokea mke wangu. Yaani ndoto za ajabu ajabu zinamtokea. Ni kila siku. Yaani sasa imekuwa ni kama tumachi, halali usingizi.
Mnenoti idawa ngiyanju kuombi kazi. Ko mnena vumile afuata chopa.
Dawa ndio imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo wewe vumilia wala usiogope.
Sawa, nimewaelewa. Asanteni.
Huyu naye nampigia hata hapokei. Na salio lenyewe la mtandao mmoja. Amina hapo. Hauna salio?
Sina.
Hey. Na simu ya SCHOLAR hiyo inaita.
Mwenzangu sije tukakosa hela ya kula hapa.
Mpelekee mwenzio.
Skola.
Oh.
Simu yako hii.
Uwe naye. Haya, umepiga simu, mpenzi wako ndo aliyonichukulia simu kuniletea. Haya, angejua ni wewe. Nitakupigia baadaye tuongee vizuri. Haya, poa.
Yani nimepeleka ile simu ila sauti kama ya Frenki.
Uwe nawe. Kwa hapo nitakujifanya ujue.
Sana najua nini?
Jamani, simu zingine sio za kutuletea chuoni. Ah! Hatari.
Si tujua simu ya hela.
Simu ya hela? Si bora ingekuwa simu ya hela. Michosho tu nakwambia.
Skola, naomba niazime kwa simu yako shoga yangu.
Wewe nawe wekage salio.
Wewe mbona umeazima hapo? Simu zingine hata sio za kuazima ni anapiga sijui mzee, sijui libabu, sijui yani.
Hiki ndo kile kibabu changu.
Nipe kwa nini be namba shoga yangu?
Koma wewe. Ha?
Ni amekushuka.
Palikuwa kuna
Hey.
Skola.
Subiri nikaongea na babu. Babu yangu.
Usichelewe basi.
Skola. Usichokijua, mimi naamini kabisa hii ni moja ya ujasiriamali wako.
Ndio.
Lakini isitoshe Skola, mimi naumia kwa sababu katika watu ambao mimi nimetokea kuwaelewa, wewe ni mojawapo ambao watu mimi nawaelewa. Sasa mimi ningependa kama inawezekana wewe tulia, mimi najitafuta Skola.
Sikiza nikwambie. Mimi nadhani nishakwambia, mimi wewe nimekuelewa, ndio maana mpaka hapa leo niko hapa. Nachoomba kitu kimoja, ufanye majukumu yako. Yaani ufanye vile inavyotakiwa. Wewe unaonaje kwamba iwe tu ile kwamba mimi na wewe tunakutana unanipatia changu tunaondoka? Mimi nilichokupendea unajua ni kitu gani?
Aha.
Kitu hiki kimoja.
Ah.
Wewe mzungu sana. Tumeenda kule kazi imefanyika faster na umenipa changu mapema.
Sikiliza Skola.
Kwa mimi naona tuendelee vile vile tu.
Uko sahihi kabisa kitu unachoongea, lakini mimi naumia Skola kwa sababu mimi natambua yani vitu wewe ni vitu ambavyo vinakusababishia kwamba ni moja ya sehemu ya kipato chako, lakini mimi naamini kabisa mambo yangu nikishayaweka sawa, muda si mrefu kila kitu kitakaa sawa Skola.
Muda lini wewe sasa hivi utanipa nini? Yaani kwa geto lile nikwambie tu, mimi naona yani kwa sasa hivi wewe uwe tu tunakutana unanipatia changu basi tuendelee hivyo. Hayo mambo mengine mimi naona kabisa wewe bado hatutawezana.
Fupi Skola, mimi nimeshajua wapi niliteleza na mambo yangu mimi najua. Muda si mrefu mimi nitaingia mzigoni na kila kitu kitakaa sawa. Usichoweza kunielewa ni kitu gani? Hebu jaribu kulifikiria swala langu. Muda mrefu nakaa na kuelekeza kitu kimoja mtu wangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kaa ulifikirie swala langu, kama utaona linafaa, nisikilize kitu utakachoweza kukifanya.
Niambie.
Babu yako anakutia nini?
Nilikuwa naongea naye hapa, nilikuwa nabishana naye na niomba hela wewe babu huyo.
Sasa mbona hujaniambia kama babu anahitaji pesa?
Ndio nimekuja kukuambia, si ndio maana nilikuwa nakuomba hela pale.
Bei gani?
Yeye aliniambia na shida na hela. Kwa mimi hapa nataka 30,000, 20,000.
Basi baadaye utakapokuja tutamuuliza kila kitu sawa.
Kwani usinipe saa hizi?
Baadaye. Simkwambia baadaye hapo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Yaani nilichokupendea wewe tofauti na wanaume wengine. Sasa mwingine nikisha kuja naye hapa nikimwambia twende ndani, anaweza kujiogopa ogopa. Yaani nikupendea wewe unaonekana mjanja.
Sasa mimi niogope nini? Mimi rafiki yangu, wewe Mtanzania mwema, mimi Mtanzania mwema. Sina sababu ya kuogopa.
Sawa. Mimi sina neno. Kinywaji vipi nikuandalie?
Kinywaji tena. Asante sana kwa sababu hata hivyo hapa nimekuja sitakaa sana.
Madam nimekuambia mwenyeji haina shida. Ila ukifika ukinipigia haujanipata. Moja kwa moja ukifika hapa mlangoni sheria ya kwanza kugonga.
Hilo linafahamika tu. Kwa nyumba mtu hawezi kuvamia, lazima ugonge hodi.
Haya sawa.
I say. Kwa hiyo hapa ndo unaishi na wale wenzako wote?
Eh, ndio naishi na wale.
Mmejitahidi.
Asante Unajua mjini hapa.
Ni pazuri. Hata godoro lenu zuri.
Sijui kampuni gani?
Mwenzangu